Viongozi kutoka mataifa ya Kiarabu sasa wanaitaka jamii ya kimataifa kuwasaidia katika mpango wao wa kujenga upya ukanda wa Gaza ulioharibiwa vitani. Viongozi hao wanasema hiyo ndiyo njia bora ya kuhakikisha kwamba wakazi milioni 2 wa Gaza wataweza kusalia katika makazi yao. Mkutano mkubwa kabisa utakaojumuisha mataifa mengi yanayozungumza Kiarabu unatarajiwa kuandaliwa siku ya Ijumaa ili kutathmini kwa kina mapendekezo ya mkutano uliofanyika Cairo. Hamas imepongeza mpango huo ambao utailazimu kukabidhi madaraka kwa kamati ya mpito itakayojumuisha wataalamu kabla ya mamlaka ya Palestina iliyofanyiwa mabadiliko kuchukua uongozi. Lakini ikulu ya White House pamoja na Israeli wamepuuzilia mbali pendekezo hilo, wakisema kwamba linashindwa kuangazia changamoto za wazi zinazoikumba Gaza. Aidha, wanasimama na pendekezo la Rais Trump kwamba Marekani idhibiti Gaza na kuwahamisha raia wote wa Kipalestina. Mwandishi wa idhaa ya Kiarabu ya BBC Sally Nabil yuko Cairo ambapo mpango huo umeafikiwa.
Is mainly based on.
Jambo hili ni hususan kwa misingi ya kuijenga upya Gaza bila kuwahamisha Wapalestina na pia kuweka ukanda wa Gaza chini ya uongozi wa mamlaka za Palestina, kwa maana kuwa Hamas haitakuwa sehemu ya kisiasa ya Gaza. Lakini hilo halikupokelewa vyema, si wa Marekani wala Waisraeli. Na tunapaswa kuwa makini kuwa hapo jana viongozi wa pande husika wa Saudi Arabia ama UAE ama kutoka Kuwait wote hawakuwepo na waliwakilishwa na mawaziri wa kigeni tu. Hili linaibua maswali kuhusu iwapo wanaunga mkono jambo hili au kwa sababu hawa ni watu ambao watabeba mzigo wa ufadhili wa fedha. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwa Misri waliowasilisha mpango huo upande wa fedha na kisiasa.
Huku hayo yakijiri, makubaliano tofauti kati ya Jordan na Israel yanayoungwa mkono na Marekani yalishuhudia watoto 29 wanaohitaji huduma za matibabu wakiwasili nchini Jordan kutoka Gaza hapo jana. Watoto hao ndio wa kwanza kati ya watoto 2,000 wanaotarajiwa kuruhusiwa kutoka nje ya eneo hilo kufuatia majeraha yao au hali zao za kiafya. Wakiwa wameambatana na familia zao, watoto hao walisafiri hadi Amman kwa ndege za kijeshi na msafara wa nchi kavu ulioandaliwa na Jordan pamoja na shirika la afya duniani. Ifuatayo ni taarifa ya Fergal Keane inawasilishwa na Ahmed Bahajj.
Wakati mwingine dirisha linapofunguka kunakuwa na matumaini kiasi. Ikiwa msafara wa kwanza kati ya watoto 2000 wagonjwa na waliojeruhiwa wanaotarajiwa kuhamishwa kutoka Gaza kutua mjini Amman. Munatullah Akel mwenye umri wa miaka 8 akiwa na miguu iliyovunjika. Babake, mamake, kakake na dada zake wote waliuawa katika shambulio moja la angani. Safari ilichukua muda wa masaa 2, lakini ilikuwa ni njia ya kuelekea katika ulimwengu mwingine. Huyu ni Abdurrahman Al-Nashah mwenye umri wa miaka 11. Mguu wake ulikatwa baada ya kujeruhiwa wakati wa mashambulizi ya Israel.
بدي أعالج ابني،
Nataka mwanangu atibiwe, nataka atembee kama alivyokuwa akifanya awali.
يمشي زي الأول.
Over the next hour, we're
Katika muda wa saa moja ijayo, tunatarajia zaidi ya helikopta 3 kuwaleta majeruhi na pia watoto ambao ni wagonjwa na magonjwa mbalimbali kama saratani na hali adimu ya damu.
rare blood conditions.
Kila mtu aliyehamishwa leo, wakiwemo walezi na watoto, wote waliruhusiwa na Israel kuondoka Gaza. Jordan ilitangaza operesheni hii ikiungwa mkono na ikulu ya White House. Ni katika hospitali hii yenye vifaa vyake vya kisasa ambapo safari ndefu ya kupona ya Munatullah itaanza. Aliyeko hapa kumsaidia ni daktari anayetoka Gaza.
When I see this
Ninapomwona mtoto huyu aliyejeruhiwa vibaya, moyo wangu unaniuma.
my heart broken. Whatever the religion, whatever the race, whatever the...
Haidhuru ni wa dini gani wala kabila gani, sote ni wanadamu, sivyo?
Yes, in the end we are all of human, right?
Siku ilianza kwa kuagana huko Gaza. Na kwa kuwa hakuna uhakika wa mustakabali wa kusitisha mapigano, kuna hofu ya kutengana kwa muda mrefu. Umekasirika kwa sababu unatuacha? Shada anamwambia mtoto wa miezi 6 Navin Abu Dhaka ambaye ana ugonjwa wa moyo. Mamake Enas ameacha watoto 4 na familia yake huko Gaza.
مش إني مبسوطة كتير أعالج بنتي، لا، أنا ورايا سايبة روحي ورايا، كمان أطفالي ورايا.
Sina furaha kwa sababu naacha watoto wangu, anasema. Naiacha roho yangu, watoto wangu. Wanaondoka ardhini na mtazamo wa mwisho wa Gaza, na hakuna anayejua utadumu kwa muda gani.
Kisha kuingia Jordan, hii ikiwa ni sehemu ya mwisho ya safari ya mtoto Nevin kupata matibabu anayohitaji.
Sasa kwa tathmini ya kina tuungane na mchambuzi Ibrahim Rabi anayejiunga nasi mubashara kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, mataifa ya Kiarabu yametoa pendekezo lao, Marekani na Israel pia wana pendekezo lao. Ipi njia bora ya kuijenga Gaza?
Nashukuru Ron. Mapendekezo na njia bora kabisa ya kuijenga Gaza ni kuachia Waarabu wenyewe wajenge Gaza inavyokuwa. Lakini kilichotokea kwenye mkutano na kilichojibiwa na Marekani na Israeli ni vitu viwili tofauti sana, kwa sababu hata mkutano wenyewe umeonyesha si kuwa mkutano ambao ulitarajiwa, umekuwa na mgawanyiko mkubwa, baadhi ya nchi zikikwepa kuhudhuria, wengine wakilalamika kama Algeria wanasema kuwa hawakualikwa kwenye mkutano wa kwanza Riyadh, kwa hiyo hawaoni kama kuna sababu ya kushiriki sana, licha ya kuwa waziri wa mambo ya nje alihudhuria. Saudi Arabia ambaye alikuwa anategemewa zaidi, tukamwona waziri wake wa kigeni tu amekwenda, Faisal bin Farhan. Lakini Kuwait, Imarati ambayo imefahamika kwa karibuni na uhusiano wa karibu na Israeli imekwepa pia viongozi wa ngazi za juu akituma mawaziri. Kwa hiyo kuna mgawanyiko kwa Waarabu uko wazi, na ndio maana Marekani na Israel haraka haraka wamejibu kuwa hatukubaliani, kwa sababu tayari wameshaona wapi kuna matobo.
Naam. Rabi, kwa nini inakuwa vigumu kukubaliana kuhusu swala hili?
Kwa sababu kuna ajenda nyuma ya hilo. Ukirudi nyuma, wakati Trump anafanya kampeni zake, moja ya kauli aliwahi kuizungumza ni kuhusu ukubwa wa Israeli. Alisema ukitazama pale Mashariki ya Kati utaona nchi zingine ni kubwa, lakini Israel unaona kama ni nchi ndogo, na akasema ikiwa kama kuna uwezekano wa Israeli kupata nafasi zaidi au kuchukua eneo kubwa zaidi, angesaidia ifanyike hivyo. Na hiki kinachotokea ni sehemu ya kampeni yake, na ndio maana unaona kuwa kule Syria tayari wamechukua eneo kubwa zaidi ya West Bank. Tayari West Bank kuna watu wameondolewa, lakini unaona hapa Gaza mpango uliopikwa Tel Aviv ukaenda ukapelekwa kupitishwa Washington, unalazimishwa ufanyike wa Gaza ambao chini ya Marekani, lakini ni plani ya Israel. Sasa unaona kuwa ugumu wake ni huo, kuwa wanaona ndio fursa pekee iliyopo kwa hivi sasa.
Naam, kauli ya Hamas wamesema wako tayari kukabidhi madaraka kamati ya mpito wakati Gaza ikijengwa upya. Je, hii itaweza kupunguza nguvu yao katika ukanda huo wa Gaza?
Hamas walisema muda kidogo kwenye hilo, hata kabla ya hii vita waliwahi kukutanishwa kule Urusi, lakini pia Uchina aliwahi kuwakutanisha kati ya Fatah na Hamas, kwa sababu unakumbuka mwaka 2006 baada ya uchaguzi ule wa 2006 2007 Hamas kushinda Gaza, walipigana hapo. Sasa wamekuwa hawana maelewano, lakini karibuni Hamas walirudisha maelewano, na hata mkutano uliofanyika mwaka 2022 kule Misri uliwarejesha pia, wakawa wanataka kurudi pamoja kwenye hili. Sasa Hamas wako tayari kusema kuwa tunaweza tukaacha madaraka ya Gaza, lakini kwenye swala la usalimishaji wa silaha hapo ni swala jingine. Hamas na rafiki zao, ndugu zao wale PIJ, Palestina Islamic Jihad, wenye kambi ile ya Saraya al-Quds, wanakataa kuweka silaha chini, wanakataa kusalimisha silaha, lakini wako tayari kuachia madaraka yaende kwa wengine. Kwa hiyo hapa tena na kitendawili kingine cha Waarabu kuwa ajenda yao ipi, nani mtawala mpya wa Gaza baada ya haya kumalizika.
Bila shaka, shukran sana Ibrahim Rabi kwa tathmini hiyo ya kina kuhusiana na matukio Mashariki ya Kati. Mahojiano hayo na Ibrahim Rabi yanahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.